Habari za masikitiko zilizotufikia kwa siku ya kuamkia leo ambapo ni tariki 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, tumekwenda kumpoteza ambaye alikuwa mwalimu mkuu kwenye shule la Fraternite. Lakini kwa mengineo zaidi tumeungana kabisa na mwalimu ambaye aliweza kuwa mwalimu hapo kambini Nyarugusu. Basi tusikilize sauti yake kindakindaki. Halo, mtumishi wa Mungu.
Halo.
Ya, tumesikia kwamba kuna habari za masikitiko ya kuweza kumpoteza mwalimu mkuu ambapo maarufu anaitwa Mtafuni Msafiri. Ni kweli hizo habari umekwenda kuzipata na wewe?
Ndiyo, nimezipata asubuhi kwamba mwalimu Mtafuni Msafiri ametuacha na nimepokea kwa masikitiko makubwa.
Pole sana. Hivi kwa haraka haraka yeye alikuwa na wazifa gani hapo kambini Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma?
Sawa, kwanza ifahamike kwamba kifo ni kwamba hakufia pale Nyarugusu, amefia hapo Marekani pale Idaho kama tulivyopata taarifa.
Ndio. Asante. Ndio.
Ila sasa pale kambini ni mwalimu kongwe kabisa, tangu kambi zinafunguliwa ndo walimu walioanza na elimu pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale alianza kufundisha, alikuwa anafundisha zaidi mambo kama vile chimie, biologie.
Ndio. Ndio.
Alifundisha kwa maana na mimi aliwahi kuwa mwalimu wangu, alifundisha chimie mu 4e C. Akawa hivyo mwalimu, mimi nikapata diploma, nikaanza kufundisha naye, tukawa sote walimu.
Okay. Ndio.
Baada ya hapo yeye akapata cheo akawa proviseur,
Ndio.
yaani mwalimu mkuu makamu. Baada ya hapo akawa prefet, mwalimu mkuu.
Ndio.
Basi baada ya hapo akawa inspecteur charge de l'education pale ku coordination, alikuwa inspecteur ku niveau ya secondaire, ku secondary school. Sasa ikafika nafasi Mungu akamjalia neema, akatoka Nyarugusu akaja nchi ya tatu hapa Marekani. Kwa hiyo alitoka Nyarugusu akiwa inspector na kisha amefika huku.
Ndio. Asante sana.
Katika maisha aliyoishi huku, tumepata ghafla kwa taarifa hiyo kwamba ametuacha.
Ndio.
Ni kwa masikitiko makubwa sana.
Okay, pole sana kwa masikitiko hayo. Hivi ulikwenda kusikia alifariki lini?
Taarifa tumezipata kwamba amefariki usiku wa jana kuamkia leo, ndio tumepata hizo taarifa kulingana
Okay, ina maana jana Jumatano kuamkia leo Alhamisi.
jana, ndio tumepata hizo taarifa kwa masikitiko makubwa sana.
Oh, hivi kwa haraka haraka ulichosikia kilichopelekea mpaka yeye kufariki ni kipi hasa kwa mtazamo wako?
Kwa gisi tulivyopata taarifa, haijasemwa magonjwa ni yapi, haijasemwa kilichosababisha kifo, ijapokuwa kila mtu kwa kufa anakufa na ugonjwa, lakini hawakutaja ugonjwa uliosababisha hadi kupata mauti mpaka sasa.
Ndio. Hivi wewe ambaye unayeongea ni nani hasa?
Mimi naitwa Kashindi Abdalla Albert, lakini wengi wananijua kwa jina la Leviathan.
Okay, asante sana kwa kuweza kutujuza taarifa hizo. Hii ni Upendo TV. Basi endelea kufuatilia Upendo TV na mengineo zaidi tutakwenda kujuzana baadaye. Karibu sana kwa hilo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kuna ujumbe ambao unaweza kuachia familia baada ya kusikiliza taarifa hizo za masikitiko?
Ni kwamba tunamwachia Mungu kwa ajili ya kufariji familia, na sisi sote tuko pamoja kwa ajili ya majonzi kama hayo, maana mwalimu alikuwa ni mtu mkubwa, alifanya vitu vingi kwa kukuza taifa, hasa zaidi kwa upande wa elimu.
Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo tena yeye alishughulika na masuala ya kufundisha watu kuhusu masuala ya Mungu, wamjue Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo changamoto kubwa tunaposikia mtu kama huyu ametuacha, japokuwa kifo ni njia ya kila mmoja wetu, ila katika yote Mungu azidi kuwawezesha, awape nguvu ambao wameachwa, kwa maana maisha kama ya kuachwa siku zote huwa ni magumu, maana ubora kukaribishwa badala ya kuambiwa kwa heri.
Ndio.
Kwa heri siku zote itaumiza, lakini amefikia ndo hivyo, ila Mungu atuwezeshe sote na awape nguvu zaidi na zaidi. Asante sana,
Asante sana mtumishi wa Mungu Abdalla kutoka hapa Marekani, hapa Ohio Akron. Asante sana.
asante, ubarikiwe.
Amina. Bye.
Ndio, bye.
Okay, bye.
Rintihan hati menjerit.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, tulikuwa tukiungana na Kashindi Abdalla maarufu Leviata kutoka hapa Akron, Ohio, Marekani. Na ikumbukwe ya kwamba huyo alikuwa ni mwalimu kwenye shule la Fraternite pale kambini Nyarugusu mkoani Kigoma wilayani Kasulu hapo Tanzania, na tumekwenda kusikiliza kindakindaki yale aliyokwenda kabisa kutuambia kwa ajili ya marehemu ambapo maarufu anaitwa Mtafuni Msafiri. Na ikumbukwe ya kwamba mwalimu mkuu huyo na kwa sasa alikuwa ameshakuwa inspector au unaweza kusema inspector pale kwenye coordination hapo Tanzania, katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyoko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ifahamike ya kwamba mwalimu huyo amefariki akiwa na miaka 69. Ina maana alizaliwa Mei tarehe 27 mwaka wa 1956 akiwa na umri wa miaka 69. Na hivyo hivyo amefariki hapa Marekani kwenye mji wa Twins Falls, Idaho. Twins Falls, Idaho. Hapa ndipo alikwenda kufariki hiyo Jumatano ya kuamkia leo Alhamisi, ambapo ilikuwa Jumatano ilikuwa ni tariki 22 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na kuamkia leo ambapo ni Alhamisi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na kwa mengineo zaidi tutakwenda kabisa kufuatilia kindakindaki ili tuweze kujua kipi kilichokwenda kusababisha ili aweze kufariki. Kwa hiyo Upendo TV tupo hapa kwa ajili yako ili tukupe taarifa mbalimbali ili uweze kujua yale ambayo tunaendelea kukuandalia mambo mazuri zaidi. Basi hata niseme asante, na tunakwenda kabisa kutoa pole za masikitiko kwa familia yote iliyokwenda kuachwa na mwalimu mkuu huyo, na kwa sasa alikuwa ameshakuwa inspector hapo kwenye coordination hapo kambi Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Alikuwa ashakuwa inspector, alikuwa ashapanda ngazi kulingana na kazi ambayo alikuwa akifanya. Tunakwenda kutoa masikitiko makubwa sana kwa kuweza kumpoteza aliyekuwa kabisa mwalimu mkuu, lakini pia aliyekuwa inspector, aliyekuwa pia mwalimu wa ajabu, maana alifunza watu na alikuwa na misimamo yake mikali sana. Basi tunasema asante na Mungu awabariki. Bwana ametoa, pia Bwana amechukua. Jina la Bwana limidiwe.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.